Ibrahim alayhi salam baada ya kukamilisha kujenga El-Kaaba akamwambia waadhin fi nnasi bilhaji, watangazie watu waje kuhiji. Umeombea baraka eneo, nimebarikia. Umeombea baraka mji, nimeubarikia. Sasa nakutuma watangazie watu waje hapa, waje hapa na watakuja. Ibrahim akatangaza, kweli watu wanakuja. Kwa hivyo swala la kuitangaza hija lipo kisheria. Waadhin fi nnasi bilhaji, watangazie watu waje kuhiji. Yatuka rijalan, watakujia watu wengine kwa miguu kutokana na ukaribu wa mahala penyewe. Wa ala kulli dhamirin, na wengine wakiwa wamepanda wanyama waliikonda kabisa kutokana na masafa marefu. Yatina min kulli fajjin amiq, watakujia kila kona ya mbali watakuja. Na kweli ukifika pale utamjua Jalla waala, utamjua. Lakini kuna baadhi ya ujeuri utaondoka ukishuhudia pale. Humwetu si ajabu ukimwona mzee wa watu ana msikitini, unasema kaishiwa yule, ndio maana wewe kama mshamba fulani vile, mjinga mjinga fulani vile, unaona ujanja ni kuwa wewe bouncer, umechora nanga na nyoka na nini kwenye mabega yako, ndio unadhani umwamba, na kwamba watu wanaingia msikitini unaona umeishiwa hao. Si hivyo. Ukiwa pale utaona watu wa matabaka, mamilionea wa kidunia. Kama ni Waislamu utawaona wako pale wananyenyekea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Unaambia unamjua Dangote? Si yule milionea? Ndio yule pale yule. Ndio yule wa vishuka viwili, kimoja kafunga chini, kimoja mabegani. Ni kisa ninachokisema mara nyingi. Nimemuona mtu mmoja mbabe mimi kwenye Kaaba, sikumjua haraka kutokana na ile tawadhu yake, anatembea kwenye Kaaba hivi. Siku zile niko chuo, tumeenda fanya ule, naona ana na watu wengi lakini wamemzunguka, akikunja na wao wamekunja. Huyu mbona kama ninamuonaga onaga hivi? Nikamkumbukia baadaye, nilikumbana naye Muammar al-Qaddafi, ni mnamuita Gaddafi. Muammar jogoo la Afrika lile, Muammar al-Qaddafi, umwamba ule, mtu wa risasi, anakwenda kiunyonge na shuka moja chini haina chupi ya shakum na nyingine mabegani, anamdhukuru Mwenyezi Mungu. Utawaona masultani, utawaona wafalme, utawaona maraisi, utawaona mamilionea, utawaona majenerali, wako pale kwa unyenyekevu mkubwa kiasi kwamba hata kama shaitani alikuwa anakudanganya kuona kila siku tusali, huyu Mungu ana nini? Hata kama shetani alikudanganya ukadhania Allah ana shida, ukiona watu pale utajua hata kama angekuwa na shida hao kumbe wanatosha, kumbe mimi mpuuzi fulani tu. Utajua kama wewe ndio mwenye shida ukifika pale. Lakini kwenye mwito wa Ibrahim alisema liyashhadu manafia lahum, waje hapa washuhudie, washiriki ibada yenye manufaa mengi kwao. Jamani, nani atakayetuambia kweli kuliko Jalla waala? Yeye anasema ina manufaa, wewe unatakaje? Lakini ndio yeye anasema kwamba nyumba ya kwanza iliyojengwa ardhini kwa ibada, inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakka, ni ile iliyojengwa Makka, mubarak, imebarikiwa. Watu wanakuwa na nyumba zimeandikwa kama Kiswahili vile baa, na watu wanaingia usiokuwa na akili timamu. Kwa nini wewe huingii katika nyumba iliyotajwa kwamba mubaraka? Na madai hayo ameyadai Allah tabaraka wa taala kwamba nyumba imebarikiwa, akataja ndani yake mna ishara za kumjua Mungu, mna vitu vingine vingi, lakini akasema waman dakhalahu, na atakayeingia nyumba hii kana aminan, anakuwa yuko kwenye amani ile ile. Ja'al hadha baladan amina, ij'al hadha albalada amina waman dakhalahu kana aminan, anakuwa katika amani. Kachume siri ya amani pale, na ndio Uislamu. Huwa tunasema siku zote Uislamu ni dini ya, ikiwa Muislamu unapita makaburini unataka usalimie, unasema jamani, Assalamu alaikum, maana yake nini kwa Kiswahili? Amani juu yenu. Ikiwa Uislamu unaweka sunna, hata ukipita kwa watu waliokwisha kufa pale uwaombee amani, utakuwa tayari kuwadhuru walio hai? Haiwezekani. Haiwezekani Uislamu uhimize sunna hata ukipita walipozikwa Waislamu washajifia, lakini unatakiwa uwasalimie, uombe amani kwa waliokufa. Uislamu huo huo uombe amani kwa waliokufa, alafu ukuagize wewe uondoe amani kwa walio hai. Sio kweli, utakuwa unasingiziwa. Waman dakhalahu kana aminan. Halafu akasema walillahi ala nnasi hijjul baiti, na Allah ana jambo lake ameliwajibisha kwa watu. Jambo gani? Hijjul baiti, kuhiji katika hii nyumba. Na maana ya kuhiji ni kutoka ulipotoka ukenda Maka ukafanya matendo yako pale ameyaweka Jalla waala uyafanye. Yako mambo maalum yanafanywa kwa wakati maalum na katika maeneo maalum na kwa staili maalum. Akiyafanya mtu hayo amehiji. Sasa Allah amesema ni lazima watu wakafanye. Nani wa kufanya? Man istataa ilaihi sabila, kwa yule anayeweza. Hii anayeweza, sisi wanyonge na wavivu tumetengeneza vigezo vyetu, tunajihukumu wenyewe kwamba ukijisema mimi siwezi, hayo hiyo ina wenyewe bwana. Mungu anasema ni istataa ilaihi sabila. Ndugu yangu ana taasisi anaiongoza ya misaada, anasema alinijia mtu mmoja namfahamu hivi, Dar es Salaam, anamiliki nyumba za maana 4, ana magari mawili, moja anatembelea yeye, moja mkewe na watoto, na lingine la kufatafata nyasi ya ng'ombe wa maziwa huko Kibaha. Basi anasema aliingia Sheikh, bana nyewe wakubwa mna taasisi zenu, kama kutakuwa na taasisi ya misaada misaada hivi, kuna tiketi za hija, na mimi naomba bana usinisahau Sheikh. Mmoja katika hao ndugu zangu hawa ameambiwa hivyo na mtu. Kwa kuwa hilo lilinitokea mimi kwa mtu, nikawa sikushangaa. Mimi nilikuwa mwaka juzi tu pale kijijini kwangu, kuna mtu mmoja ilimkuta asubuhi msikitini pale. Vipi, mbona uko hapa bwana? Leo bwana Waturuki hapa wameamua msikitini kwetu kijijini kuja kuchinja ng'ombe wa udhiya, sunna ya udhiya. Kwa hiyo mke wangu ametoka kidogo, na mimi ndo naona kisufuria hivi na ngoja nikipata mgao wa nyama nirudi nyao nyumbani. Wallahi anafuga mbuzi anao 15. Nikamwambia ndugu yangu, wewe unatakiwa ufanye udhiya, sio ukae na sufuria hapa unangoja kilo ya nyama kwa Waturuki. Unakula share watu wengine. Tatizo nini? Kajiengua yeye, sio mtengeza udhiya. Ilikuwa uchinje watu waje kwako wachukue. Toka nimwambia hivyo, nashukuru ile fadhakiri imesaidia. Sasa hivi huwa anachinja anagawiwa watu wale tatu, hakai tena kungoja nyama za ng'ombe wa Waturuki. Sasa huyo mtu anayemiliki majumba, magari na nini, anamwambia ndugu yangu mmoja, bwana nyinyi mna taasisi zenu hizo, kama mtatokea tiketi za misaada zile za kwenda hija, na mimi usinisahau ndugu yangu. Sasa kweli huyo ana shida kwenda hija? Kweli huyo hawezi mpaka adowe. Ukimsaidia na wewe unapata dhambi. Sababu kuna watu wengine ukiwasaidia na wewe unapata dhambi hivyo, hata katika maisha ya kawaida. Kama una kijana wako mtu mzima, ndugu yako, kula kulala haumwi wala nini, kazi yake anaambiwa tuweka maji tayari chakula. Unafuga watu kama hawa na dhambi unapata. Haumwi, hana shida yoyote, atakuja kula, lakini akitoka kibaruani, kakate nyasi, wapi wafugaji watakupa, unakaa tu wewe nani kaka yako mtizame hapo, yuko wapi? Kina msikiti hajarudi tu, weka maji tayari. Ukifuga watu kama hawa na dhambi unapata. Wala usifikie kwamba ninasaidia ninamsaidia ndugu yangu. Jitu kama hilo lina manywele mpaka katika miguu, unalilea lea tu, dhambi unapata. Uislamu hausaidii watu kama hao, si watu kusaidiwa, asaidiwe mtu ambaye ana shida. Si kuna mtu alikuja kwa Mtume kuomba yule, akamwambia msimsaidie kwanza, ni muhoji, kuna kitu wewe? Mimi sina chochote tu bwana, kama rasilimali labda nina kiguo fulani kama kizulia hivi hichi, mara nyingi nikipanda ule punda wangu kwenda kuhangaika naweka juu ya mgongo ili kupunguza makali ya kukalia ule uti wa mgongo. Akamwambia kilete tukiuze. Akakileta, Mtume akakinadi, kikanunuliwa kwa dirham 2.
Akamwambia dirham moja hii nenda kule, yule fundi yule msanaji vyuma kanunue shoka lete hapa. Akaenda kanunua ikaletwa. Akachukua jiti Mtume wa Mwenyezi Mungu kwa mkono wake uliotukuka akaingiza, ambia hii shoka utaenda vichakani kule, usiende kata miti mibichi ukaharibu mazingira, lakini miti mikavu na nini, kata kata kuni, soko zuri tu, watu wa mijini hapa Madina watanunua kuni hizo, nisikuone tena umesimama mahala saidi ya baba, sitaki. Na hii moja kanunue vyakula siku 3 4 5 hizi watakula wanao. Wanavyuoni wa tarehe wanasema huyu alikuwa mmoja wa wasaidiaji baada ya hapo. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu hujidhania hana kitu, kumbe hajapata maelekezo mazuri. Miongoni mwa maelekezo mazuri, Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema uwezo aliyoutaja Mwenyezi Mungu kwa watu wa kwenda hija si utajiri. Ukiwa unaweza kumudu gharama kulipia tiketi na chakula, na kwa siku hizi ukilipa ndio umelipia vitu vyote, wewe unaweza, iwe ni kwa mkupuo au kidogo kidogo. Maadamu unajua mimi hii kwangu lipo, huwezi kutunza, tuna mifumo katika taasisi yetu, unaweza ukalipa kidogo kidogo. Mtu mwenye biashara inayofikia mtaji wa milioni 20, kweli kuzikokotoa hizi aende hija, maana yake nini? Ni kujiua kimaisha. Lakini anaweza kwenye 20 akatoa 3, zikawa ziko pale, biashara inaendelea, inazalisha faida. Baada ya muda akapata 400,000, 500. Madam nia ipo, baada ya miaka miwili mitatu anaweza akaenda hija. Tatizo letu sisi ni kufikiria kwa hivi tulivyo, sio sisi mahujaji. Watatokea watu wengine kwa majina ya ufadhili, kwa majina ya utajiri, wakati hilo silo. Namalizia kwa kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man malaka zadan wa rahila, mtu yeyote ambaye anaweza kumiliki masurufu na gharama za kipando, tubalighuhu ila baitillahi alharam, vinavyoweza kumfikisha nyumba ya Makka akahiji, falam yahujja, yeye ikawa hakukubali, hakufanya hiji, wakati uwezo alimpa Mungu, hakujipanga vizuri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema fala alayhi an yamuta yahudiyan au nasraniya. Fala alayhi ay fahuwa mukhayyarun, ana khiyari mtu aina hiyo, an yamuta yahudiyan, kufa akiwa Myahudi kama Netanyahu, au nasrania, au kufa akiwa Mnasara. Maana yake hana cha Uislamu wa kunyanyapaa Unasara, wala hana cha Uislamu wa kunyanyapaa Uyahudi. Maadamu alikuwa anaweza kumiliki akajipanga akaenda hija, lakini yeye akaona hiyo ina wenyewe, mimi nitafanya yangu. Kumbi za kifahari anafanya shughuli zake, safari za kwenda mbugani anakwenda kwa gharama kubwa, lakini tu hakujiweka katika jambo kama hilo. Hii neno linatisha. Na kule alikuamrisha hija Mungu kunatisha, amesema waman kafara, na yeyote atakayekufuru hii neema aliyompa ikawa hakuitumia vizuri kwenda hija, akafa hali ya kuwa hakuhiji, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, Mwenyezi Mungu hana shida na walimwengu. Mnapoamuru ibada ni kwa maslahi yenu, mmekwenda ni kwa faida yenu, hamkwenda ni kwa hasara zenu. Ndugu zangu, haya tuliyoyasema tunayasema kwa uchungu. Kila mmoja wetu afanye hivi, ajue hizi nguzo za Uislamu tano ni Uislamu wake yeye mwenyewe. Hizi nguzo tano za Uislamu kila mmoja wetu ajue ni nguzo za Uislamu wake yeye. Je, ziko sawasawa? Ziko legelege? Hatukwambii ukope fedha kwa mtu ili uende hija, hapana. Lakini je, kipato chako unakiweka vizuri kikakufaa kwa hayo au hapana? Unaongeza dunia yako tu. Leo uliona hapana, RAV4 ni gari ya kizamani sana, madamu nishapata hizi sasa ni Subaru. Subaru bado ya kisasa, lakini malofa. BMW ndio mpango mzima, ndio gumzo la mji. Unaboresha tu dunia yako. Dunia maskini haina mwisho, dunia haichoshi. Wazee wangu, mimi niseme kwa niaba ya wenzangu, kwanza niwashukuru sana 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 kwa muda wenu mwingi ambao mmeutenga kutusikiliza.
Allah awafidie wale ambao pengine waliachana na kazi zao muda mdogo uliobaki huu, inshallah awape maradufu ya kile ambacho walikikosa muda huu. Lakini kila mmoja wetu, mimi nasema amuombe Mwenyezi Mungu kwa faragha yake, maanake ni kitu ambacho tumejaribu kufanya mazoezi pia maeneo mengi. Pengine ukuta msikiti Sheikh Jafari umejaa watu 300, 400. Ambia jamani, hebu turudishe nyuma mkanda. Katika nyinyi hapa Waislamu kuna mmoja wenu kama mwaka huu au mwaka jana au mwaka juzi, siku yoyote toka ameumbwa ashawahi kuamka usiku akashika udhu au akatia udhu au akatawadha akasali akainua mikono kumlilia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, niwezeshe kwa namna unayoijua na mimi niende katika nyumba tukufu ya Makka nikazuru msikiti wa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mmoja wetu jamani ashawahi kufanya hivyo? Kama yupo ainue mkono. Kuna msikiti mmoja nilisema naye, wallahi ilikuwa kweli, kama huyo mtu yupo akiweza nusu ya gharama za hija, nusu nyingine nitamtolea mie. Msikiti mzima hakuna hata mtu mmoja ambaye toka kazaliwa ashawahi kuomba kwa Mungu hija. Maana yake nini? Haiko kabisa katika mipango yetu. Na sisi si ndio hao shekhe, tunaomba dua yako. Dua nyingi tunazojiwa na Waislamu wetu, ukiona kaje shekhe bwana, mjukuu wako huyu bwana, inshallah kesho akijaliwa wataingia mtihani wa darasa la 7, au kesho Mungu akijalia form 4, basi dua zenu inshallah apite vizuri. Hajatujia mtu kwamba ya Allah shekhe, muombee kijana wako awe mtoto mwema, muombee hivi au shekhe, hakuna. Utaambiwa na mambo hayo, tumuombee afanye vizuri darasa la 7 aweze kwenda form 1, au muombee dua afanye vizuri mtihani wa form 4 aweze kwenda advance. Ndio tunavyoombwa hivyo, lakini si wenyewe, hakuna mtu jamani, kuna yote hakuna. Sasa ikiwa mtu hajawahi hata kumuomba Mungu, na yeye ndio kila kitu, ala kulli shay'in qadir, yeye ndio kila kitu. Kwa sababu tunasema hivyo, sio lazima akupe hela. Hata kama una hela bado una nafasi ya kumuomba. Inawezekana ukawa nazo usiende. Tumepitia mengi ndugu zangu, muda hautoshi. Mimi kuna mtu alinikuta nafanya semina, Sheikh, utaenda hija mwaka huu? Nikamwambia hapana. Sijajipanga kwenda mwaka huu, sina mpango wa kwenda, nimekuja kufundisha. Kwa nini uende? Basi unajua pesa na si wengine ndio hivyo. Kama atatokea mtu atakufadhili utakwenda? Wakaifala takasaje kwenda bwana? Akanishika mkono mpaka akaenda kwa yule anayepokea malipo kwenye taasisi. Haikuwa hii travel wakati huo. Akasema, shekhe, huyu bwana huyu nendeni naye hija, namlipia mimi ili muondoke na mtaalamu wa dini atakusaidieni, tutakuwa na mtu wa kusaidieni, na mimi natoa. Mimi kidogo nina mambo yangu, unajua mambo yetu ya chama haya, kuna mkutano sijui lini utakuwa. Akaniachia mie bwana. Kwa kuwa mimi naipenda na naomba kila siku, mimi sina deni la hija kwa Mungu, lakini kwa kuwa naipenda basi kamchunga huyu bwege kanipa mimi. Namuita bwege kwa ajili ya chama. Na wallahi nimefuatilia kwa sababu ilikuwa ni nani katika hicho chama, katibu wa mkoa, mwenyekiti, na hata chama sitaki kutaja chama gani, lakini chama cha siasa. Wallahi umeniambia yule ni mtu wa kawaida, hata asipofika mkutanoni hawamuulizi wala hawasemi mbona hayupo. Lakini kajiona ana udhuru, kuna mkutano, hija yake kanipa mie. Ndio maana nikasema tuombe kwa Mwenyezi Mungu, vinginevyo hata ukiwa na pesa unaweza usiende ukafanya upumbavu uliofanya huu. Na kweli mimi nimekwenda, mashallah, alhamdulillah, ni fursa kwangu, nimepata ile moja kwa laki na nini, alhamdulillah. Kwa hivyo kikubwa kwanza, hebu tuombe. Mtaji wa kwanza kabla ya pesa, itoe hija kwenye hayo maarifa, ni moja katika nguzo za Uislamu. Ihamishe, itie katika nafsi yako kwamba hii ni moja katika vipaumbele vyangu, na insha Allahu taala kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu atatupeleka huko. Tuombe kwa pamoja Mwenyezi Mungu kupitia majina yake matukufu na sifa zake zilizotukuka, atukirimu na sisi uwezo, faragha, afya, mazingira mazuri ya kuweza kufanikiwa kuizuru nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu pale Makka al-Mukarrama na kuuzuru msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atuwezeshe Kupitia vyanzo na asbabu anazozijua mwenyewe Mwenyezi Mungu. Yeye ndiyo muweza wa juu ya kila kitu, na anapotaka jambo lake huwa hahitaji nyenzo wala mipango inayotangulia, na sisi hatuna kimbilio zaidi ya kwake yeye. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Allahumma yassir lana kulla asir, Allahumma yassir lana kulla asir, Allahumma yassir lana kulla asir, waltuf bina fima jarat bihi almaqadir, wa salli allahumma ala.